Vipi, mnafahamiana?
Hamna, simfahamu, ndo kwanza leo namuona.
Aibu ulionitia sipati kusema.
Mke wangu jinsi alivyo, kwa mwanaume yoyote rijali akimuona tu hivi sawa, lazima ataingiwa na tamaa kama dume la mbwa.
Mke wa mtu unakuja unanidanganya, alafu kitu usichokijua, yule mumeo mimi ni rafiki yangu mkubwa.
Nimekukabidhi mume. Umekwenda kunitia aibu, unafumaniwa.
Kuchapiwa ni siri ya ndani. Watu unafuga rasta zako, unategemea wake za watu wakipita hapa wanawatongoza, au wengine wana sampo zao, watu kama sisi wafupi vidunundu.
Nilikuwa naomba unisaidie hela ya matumizi.
Rukia ni mwanamke mbaya sana.
Sasa pia sitaki kusikia habari za Rukia ukizizungumza hapa, kwa sababu kesi ya Rukia ni nyingine kabisa na ya kwako ni nyingine.
Tafadhali umrudie mkeo, muishi kama zamani na upendo.
Wewe ndo mke mwema uliyetoka kwa Bwana.
Ng'ombe wewe.
Visa vya Mkojani jamani bara.
Mke wangu, unajua sio kwamba mimi sitaki kukutimizia mambo yako unayoyataka, lakini yule bwana namdai hela yangu muda mrefu, ananizungusha zungusha. Leo nimemnuia kabisa, kivyo vyote lazima nimtafute, nimpate, alipe hiyo pesa ufanye mambo yako bwana. Umeniambia unataka kwenda kupaka rangi katika kucha, ananifanya mimi kama boya. Umenielewa? Ondoa pressure bwana.
Ila mume wangu mimi kwa ushauri wangu tu usifanye vurugu. Hali yenyewe ya maisha iko wapi? Ukifanya vurugu wewe tena ukiwekwa ndani mimi nani atanitunza?
Hapana, hapana, usiwe muoga katika kudai mali yako. Eh bwana, ninachokitaka utulie, sio na mimi natoka na wewe unatoka, jambo hilo sitaki. Na ukirudi usiku tena ushachelewa, unaongea sana kama mmeza ulimi wampiga debe. Mwanamke unaongea bwana wewe. Sitaki utoke bwana. Nikirudi nataka nikukute. Sawa?
Ah bwana, lakini mimi nachoka kukaa mwenyewe ndani humu.
Nitakununulia TV. Wewe tulia nikatafute hela bwana. Wewe vipi bwana?
Haya mume wangu basi.
Natoka na wewe na unatoka bwana. Vyote nitakuletea. Oi.
Haya, baadaye.
Kwambie kitu. Mimi leo na hamu sana na wewe, lakini tatizo sina hata mia ya kwenda kule tunapoendaga. Sasa sijui tunafanyaje.
Mimi mwenyewe sasa hivi hali yangu ngumu, lakini usijali kwa hilo, sawa? Tutaenda kule nyumbani kwangu.
Mimi nikajua una hela, kumbe kwenda tena kwako. Kwa mumeo.
Kwa mume wangu.
Mimi kidi kidi mpaka ndani tukafumwe.
Ukafumwe na nani?
Hivi unanipenda kweli wewe?
Nakupenda, ndio maana nakwambia twende kwangu sababu wote hatuna hela.
Kuna kufumwa, kuna kukamatwa, kuna kupigwa, kuna kuuliwa, afu kuna kuzikwa na baki historia. Alikufa yule, alifumwa na mke wa mtu. Aibu.
Yaani sasa sikia nikwambie kitu. Mwanamke mjinga siku zote ndo anafumaniwa. Lakini mimi mjanja, umeelewa eh?
Kwa hiyo siwezi nikafumaniwa
Huwezi kufumaniwa, mimi mjanja.
kabisa.
Kwa hiyo najua ratiba za mume wangu zote, najua anaingia muda gani, anatoka muda gani, najua mimi hapa. Kwa hiyo twende tu nyumbani kwangu sana.
Hamna tatizo. Nikifa nitakumind.
Yaani hilo hata usijali, wewe twenzetu tu twende bwana. Mimi mume wangu arudi saa hizi. Yaani kurudi mida yake saa 3 usiku, saa 4, yaani bado saa hizi. Bado ambaye uko upe sana yani saa hizi.
Kwenda mimi naweza, lakini kufa sipendi. Unajua kuna kufa, kufa sipendi.
Hamna bwana, twende.
Mbona unangua wewe, unashangaa shangaa nini?
Tukikutwa humu, mimi sitaki mume wako akinikuta humu.
Twende bwana. Mimi najua, yani najua kabisa ratiba za mume wangu. Acha na hivyo viatu chini, acha. Utaingiaje navyo ndani? Ratiba za mume wangu nazijua. Najua arudi saa hizi ndio maana nikakuchukua twende ndani. Twende, unaogopa nini? Mbona kwa kasoma mwanaume bwana? Ah. Uoga tu. Twende ndani basi, acha uoga nini bwana na wewe unakuwa kama mwanaume.
Halo? Ha? Shida nini? Shida nini? Kuna kitu gani cha ajabu? Shida ni nini? Nasemaje? Lazima achinjwe. Sijawahi kuwa muongo katika maisha yangu. Lazima achinjwe. Nasema hivi, lazima nimchinje. Tena namchinjia huko. Mimi ndo Mkojani from Misri. Sijawahi kuogopa mtu kwenye maisha yangu. Kwa nini asichinjwe? Lazima achinjwe bwana. Tunamchinja yaani bila pressure yoyote. Nyinyi mnachotakiwa ni kuja kuchukua ithibati kamili, muone kama nasema maneno matupu au namna gani vipi. Lakini kwenda kuchinjwa lazima achinjwe. Kama nikishindwa kumchinja mimi, basi mtamchinja nyinyi. Mimi ndo Mkojani from Misri. Na mambo ya kijinga, si ujinga analeta, alafu anafikiri nitaogopa. Lazima nimchinje, namchinja kwa mikono yangu miwili. Kama mnaona nafanya urongo, njoeni mje kushuhudia ninavyomchinja. Tena namchinjia huko. Wewe usichokijua, mimi nina asili ya Kiarabu, Waarabu wa Afghanistan, Iraq, Iran. Lazima achinjwe, lazima achinjwe.
Samahani, haki ya Mungu, leo ndo ilikuwa mara ya kwanza mimi kutembea na mkeo. Mara ya kwanza kama lazimisha nimekataa. Mimi mdogo nisamee brother. Unajua hizi tamaa tu.
Wewe ulikuwa ndani kwa mke wangu?
Yeye kaniambia nije nilale na yeye kwa sababu wewe haupo.
Kwa hiyo kakudanganya. Kajua nimesafiri, mimi nipo. Bwana, bwana afadhali washikaji zangu nilivyoona. Bwana, hizi habari mimi zimenichanganya. Tulikuwa tunazungumzia ujogoo, nilikuwa naambia kachukua pesa yangu hataki kunilipa, alafu katishia kwamba nikichukua jogoo.
Sasa shehe, makelele yote nitamchinja, nitamchinja, mbona huyu hapa yupo?
Tulie. Unajua kitu kilichokuwa kimetokea bwana, wakati nazungumza na nyinyi likatokea baladhuri lingine. Sasa kitu cha msingi yule si alikuwa analeta complaint, pesa yangu achukue, alafu anawaambia maneno ya utemi kwamba oh, hawezi kufanya kitu chochote, nimechukua jogoo. Jogoo lazima nimchinje. Omari, chukua kisu ndani.
Brother, kumbe uko unaongelea jogoo.
Jogoo namdai mwenye jogoo huyu.
Na mimi naweza kumchinja huyu.
Tulie mwanangu, tulie, dawa ingie.
Basi acha sisi tumchinje.
Sasa chinjeni kuku huyo, alafu tuangalie masuala mengine ya chips.
Kwa brother uko unaongelea
Huyu na mchele huyu.
Wewe na mchele mwanangu Omari, omikisi, chinjeni kuku.
Brother uko unaongelea jogoo.
Nilikuwa naongelea jogoo.
Na mimi najua kuchinja jogoo.
Tulia, tulia upimwe suti. Wewe si ndo hodari kuchukua wake za watu.
Hamna brother.
Wewe si hodari kuchukua wake za watu.
Ulikuwa unaongelea jogoo, mimi sikujua.
Na mimi pia sikujua kama ndani kulikuwa kuna mwanaume mwenzangu. Sasa uzuri umejikamatisha mwenyewe. Ng'ombe wewe.
Visa vya Mkojani jamani bara.
Sasa hivi hali imekuwa ngumu pale kwenye kahawa, yani ninavyokuambia, yani kila mtu ukimwekea kahawa nakwambia sio chungu, ndio tunaingia huko tena katika masuala ya majani ya mwarobaini, tunachukua Panadol, tunachanganya kidogo katika ile kahawa kupatikane kaji uchungu. Hali imekuwa ngumu bwana. Kuna habari gani leo?
Ah, mume wangu G amenipigia jana simu. Ameniambia hivi anakuja, anataka kuja huku. Kule kijijini hali ngumu sana. Kwa hiyo nikaona sio vema aje bila mimi kukupa taarifa.
Mke wangu na wewe mbona unafanya vitu vya ajabu? Hilo ni jambo la kuniomba. Je, hapo nyumbani kwake? Manake namna hiyo sasa, kama unaweka uchoyo kwamba mimi ndugu zangu akitaka kuja hapa mpaka nikuombe, hapa ni kwao bwana. Mtu akitaka kuja hapa anakuja. Sijui umenielewa vizuri. Mimi mwenyewe nina ndugu zangu kibao, kuna kina Aisha Kidoti huko watataka kuja kutembea hapa, tutaanza kutafutana. Kuna kina Mama Zulea wa Kimara kwa kichwa kule, atakuja kujisikia siku anataka kuja kutusalimia, tuanze kuombana hata hilo. Kina Pom sana akitaka kuja tuanze kuombana.
Haya sawa mume wangu.
Inabidi tu tupambane mume wangu.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kama biashara ya kahawa ikiwa haitoki, nitajaribu kuongea na kina Mwakinyo, nipigane naye pale Taifa, nitapambana naye, nitajitahidi, si nitakuwa narudi rudi nyuma. Si.
Haya mume wangu, baadaye.
Haya haya. Kwa hamu shemeji yangu, bwana umebadilika. Umekuwa na utofauti, umenawili, umetoka shavu. Umekuwa na rangi fulani kama alud, yani uko vizuri kama rangi metallic, rangi maroon. Bwana karibuni sana jamani.
Asante sana shemeji.
Bana, taarifa zenu nilizipata, taarifa zako, lakini pia huyu bwana sikupata taarifa yake. Huyu ni nani?
Bwana shemeji, bwana huyu ni rafiki yangu wa kule ninapoishi. Kwao alifukuzwa. Kama unavyojua vijana, alikuwa na tabia ya wiziwizi, alikuwa anaiba sana, lakini kwao alifukuzwa. Sasa baada ya kuona namwambia mimi naenda kwa shemeji yangu kukaa huko huko, nitakaa si muda mrefu sana, walau miezi miwili, 10, 15. Akasema basi na mimi ngoja twende huko huko ili tukatafute maisha. Hatuna kazi. Mengine anaweza akaendelea kusema yeye mwenyewe bwana shemeji.
Bwana wewe unaitwa nani?
Bwana shemeji, mimi naitwa Kaboma. Huyu ni rafiki yangu, tumesoma wote huko tulipotoka huko. Sasa ndugu yangu akaniambia kuna sehemu pa kwenda kutafuta maisha, twende wote. Ndio nikamwambia bwana, kwa sababu mimi maisha yangu pia magumu kama wewe, bora tuongozane twende huko. Kwa hiyo tumekuja hapa shemeji, sisi tutakaa, tumekuja ujio wetu sisi wa vesi tatu, sio vesi moja. Vesi tatu kabisa, ina maana tutakaa kipindi kirefu tu. Vesi tatu bwana atasimamia chorus. Tupo sana.
Hiyo nzuri. Alafu pia ni watoe hofu, mimi hii nyumba sikupanga. Huu mji ni wa kwangu mwenyewe. Kwa hiyo hapa mtakaa, mtakula mnachokitaka. Hata mkitaka kukaa miaka 40 mtakaa. Mnataka kukaa miaka 50 muolee hapa hapa, niwaolee mke na waolea. Sijui mmeshanielewa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo mmepata pumziko, ni nyumba yenu ya milele. Mtaishi hapa kama kaburini. Mmenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa vizuri bwana shemeji.
Kitu kingine, nimezungumza na dada yenu, amenambia anaenda sokoni kwenda kununua nyama ya ng'ombe kwa ajili ya kuja kutengeneza pilau. Kwa hiyo mtakula pilau leo, kesho tutakuwa na timetable ya vyakula. Mtakula mnachokitaka. Yaani mkitoka hapa mko bulbul.
Bulbul.
Bulbul. Sijui mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri?
Tumekuelewa vizuri.
Sasa tuje kuulizana masuala mengine ya kimsingi. Katika masuala ya kazi, nyinyi mna taaluma gani ya kazi?
Shemeji bwana, sisi mfungo wa chagui gereza. Kazi zote tunafanya. Kulima lima, kufyeka fyeka, kufagia uwanja.
Kuchimba makaburi.
Basi mimi napenda vijana namna hiyo. Mnakuwa mko bam bam. Napenda vijana wa hivyo, tunaweza tukashirikiana katika jambo la kutafuta riziki. Mimi pale ninapofanya biashara zangu pale za kahawa, kipindi hiki cha jua kali kahawa haitoki sana kwa ajili ya joto. Lakini nina ndugu zangu wako Zanzibar, naweza nikawaagizia mashine kwa ajili ya kuja kutengenezea miwa pale, tuje kuuza juisi ya miwa. Sasa kwa sababu mpo wawili, inabidi mchaguane kitengo. Mwingine awe anauza juisi, anakamua juisi, mwingine anaparamiwa. Wewe bwana utaparamiwa,
Huyu ndo atapalamiwa.
au Sio bwana. Wewe utakuwa katika sekta ya kuparamiwa, wewe mwenzio anakamulia juisi juisi jero jero, wewe uko busy unaparamiwa. Usiwe mvivu katika kazi, tunatoboa kimaisha. Basi tutajua baadaye.
Wewe huyu atapalamiwa. Shemeji nashukuru sana, ubarikiwe sana.
Ah, ama
Huyu
Rangaso.
Bwana Mkojani.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema shekhe wangu, hatuonani mji huu. Nikipita huku nasikia kirangaso kapita huku, nikitokea huku nasikia kirangaso kapita huku. Haya, nipe maendeleo yako.
Mimi nipo ndugu yangu, tunahangaika hangaika tu hapa kijijini. Si unajua tena vijana hatutaki kukaa sehemu moja.
Bana, pale nyumbani kwangu nimepatwa na ugeni, mashemeji zangu wamekuja kunitembelea, lakini wale mabwana wamekuja kutafuta kazi. Tena imekuwa ni jambo zuri mimi kukutana na wewe kwa sababu wale mabwana kama unavyojua bwana, shemeji tairi ya mbele bwana, huwezi kwenda kuzunguka naye katika mishughuriko, hata kama umechepuka siku moja anaenda kumwambia dadake.
Hilo bwana Mkojani usijali bwana. Wewe ndugu yangu, wewe ndio mzee wangu hapa kijiji hiki. Kwa hiyo lazima nikusaidie. Kwa hiyo kama una vijana wako, shemeji yako wewe mlete tu. Mimi kazi zipo na tutampatia kibarua. Wewe usijali, mimi nitakusaidia.
Mimi nakutegemea wewe. Usiniangushe ndugu yangu bwana. Mimi babako nilikuwa nikicheza naye, nimepigana sana kazi za mkonge. Tulikuwa tunaenda sehemu moja inaitwa Masindeni Handeni, ndani huko tumeenda kukata mkonge mimi na marehemu babako. Babako akabanwa na kijingiri, ile ngiri ili mvimba. Mimi ndo nilimsaidia.
Bwana usijali kuhusu hilo Mkojani, mimi nitakusaidia. Yaani hilo ondoa shaka kabisa. Wewe shemeji yako mlete, mimi nitajua jinsi gani ya kuhangaika naye na yeye mradi yako itakasike ilizike. Nakupata vizuri kabisa bwana Mkojani.
Kwa hiyo kwenye familia yako mimi nipo everything, I don't care, yani toka long time ago. Usiniangushe katika hilo.
Bwana usijali kuhusu hilo Mkojani, mimi nitakusaidia.
Sikuone pale kuja kubishana bishana mpira wa Dortmund na Barcelona.
Bwana unajua mimi mambo nimeona tu niache kwanza kidogo nifanye mambo mengine.
Umeacha kubeti?
Sibeti sasa hivi. Nalima lima shamba huko.
Ah, haya bwana, mambo ya kubeti sio mazuri bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Usiwe kama meneja Ibu bwana.
Usijali, mimi nipo ndugu yangu.
Ah, haya haya haya.
Bwana Kaboma karibu sana bwana.
Mwanangu, yani kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu nilivyoingia hapa ulivyonitambulisha mara kwanza kidogo nilikuwa na kauoga uoga fulani, si unajua tena kwa watu. Yaani nikajua labda kwa sababu wewe ndio ulitoa taarifa unakuja kutafuta maisha huku, labda shemeji yako atakuwa mtu wa kumaindi, lakini cha ajabu shemeji yako mtu mmoja bonge la pisi.
Yule mzungu, mzungu.
Kuja na kuja. Kuja na kuja pilau.
Shemeji si mzungu, kwani unafikiri shemeji yule ana longolongo? Jifikiria anatupikia pilau, hakujui umekuja leo unapikiwa pilau.
Baba, pale shemeji umepata.
Sana na sio kwangu tu, hadi kwa dadangu. Na roho nzuri Yesu huyu hapa nakwambia.
Acha bwana.
Hivi bwana Kaboma, kwa mfano. Sawa, naongelea mfano, mimi ni huyu mwanamke. Sawa, nikapita barabarani, pap, nimejilemba vizuri, mwanamke ambaye nyuma na maforonya ya kutosha, hapa pamekaa vizuri, shadow, lips nini na ng'aa vizuri, sina chunusi hata mara moja. Ukakutana na mimi njiani, pap, napita, ukavutiwa na mimi ukanipenda.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri?
Ukanitongoza.
Ndio.
Nikakukubalia.
Ndio.
Nikakwambia mimi siwezi kuishi kwako mpaka uende nyumbani kwa wazazi wangu uongee nao.
Ndio.
Ukasema halina shida. Ukaenda ukatoa barua, ukaambia ulete mkaja babu, sijui koti la bibi, sijui koti la nini, ukapeleka vyote. Mkongojo nini, kila kitu ukapeleka. Wakakutajia mahali bwana. Alafu unajua shilingi ngapi? Milioni hizi 3.
Tatu.
Ukuwa maskini. Ile milioni 3 ukatoa pale nyumbani. Mimi nikakubali kuolewa na wewe ukanioa. Lakini cha ajabu, matarumbeta amepiga kila kitu, sherehe, tumekula vizuri, harusi kubwa. Nafika kwako, nyumba mbaya. Sebule tu hamna, kuna mkeka. Vigoda, pakulala chini.
Ndio.
Nikasema mimi hii leo narudi au nioi.
Unarudi wapi?
Nyumbani unipe talaka yangu. Nikasema sitaki kuolewa na wewe, nirudi nyumbani unipe talaka yangu.
Mimi si umenipenda?
Yaani nimefika tu pap, nikasema hii nyumba sijavutiwa nayo, naomba nirudi nyumbani.
Hey. Hapo mimi talaka stoi.
Usitoe talaka.
Sasa kulipia kila kitu. Yaani umelala siku moja.
Sijalala na kulala sitaki, nalalaje kwenye mkeka? Nakusikiliza.
Sikiliza wewe mwanamke. Usitake kupayuka payuka, mimi najua wanawake mnataka kuongea sana. Talaka hapa mimi sitoi, mimi najua kuoa kuacha sijui. No.
Sasa sijapapenda nyumbani, nipe talaka yangu niende.
Sikiliza mwanamke. Talaka mimi sikupatii na nyumbani hapa utakaa
Alafu kumbe unijui, unijui.
na kujua ndio maana nikakuoa.
Talaka unatoa.
Eh?
Mimi unashangaa, mimi talaka unatoa. Kama nipe talaka yangu niondoke, nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Bwana tulia kwanza, msamaha wa rais umetoka juzi. Sasa ukiua sijui utasamehewa lini. Tulia, shida ni nini hapa eh?
Mimi nataka nipe talaka yangu niondoke.
Bwana, hebu tuende taratibu. La haula wala quwata illa billah. Haya mambo yananichanganya mabata ushungu. Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa.
Wewe bwana umemuoa?
Mimi nimemuoa tena kwa ndoa. Shemeji. Mshenga nimemlipa. Mkaja bibi, mahali, koti la mjomba na sherehe tumefanya karibia milioni 4, yani jumla yote milioni 7.
Ni kweli.
Milioni 7 yangu iende bure. Kaja nyumbani hata kuzaja za. Anadai talaka siku ya kwanza hiyo hiyo, mimi nitatoaje talaka?
Anayosema ni ya kweli. Kanioa lakini mimi sijapenda unapokaa.
Ha, subhanallah. Watoto wa kiume, wanaume kwa wanaume mnaoana. Tena mnakuja kuleta mambo ya uchuro kwenye nyumba yangu. Hapana, hapana. Kumbe ng'ombe hamnijui. Mnaleta habari za kifirauni.
Shemeji, mimi sitaki kuolewa na huyu, anipe talaka niondoke. Wewe ungekubali?
Eh bwana, unaniambia mambo ya kukubali, unakuja unaolewa katika nyumba yangu, alafu unakuja na bwana wako. Mimi naenda kuhangaikia masuala ya kazi, mnaleta mambo ya Sodoma na Gomora, mambo ya kaumu Lutu. Eh bwana, shuba. Eh bwana,
Shemeji, shemeji, ngoja kwanza, ngoja, ngoja.
Shemeji shemeji ngoja. Wewe ungekubali kuolewa na huyu?
ningojeni. Choelewa kitu gani katika nyumba yangu mnaletea mambo ya kishoga?
Ngoja kwanza, shemeji, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nini? Nini?
Kaa kwa kutulia. Yaani tulichokuwa tunaongelea ni hivi. Kwa mfano huyu angekuwa mwanaume, alafu mimi nikawa mwanamke. Akanioa nikafika kwake sikuvutiwa nacho, si ananipa talaka mimi niondoke?
Unaona? Anachokisema huyo anasemaje?
Yani kwa mfano huyu hapa kawa binti, yani kama dada yake kishepu ule, ana kishepu chake nini fresh. Alafu mimi nikamtolea barua nikafuata process zote kwa wazazi na nini wakanikubali. Alafu nikatoa mahali, gharama zangu kila kitu. Alafu kaja nyumbani kwangu eti kwa sababu nalala chini ya mkeka, nalala kwenye mkeka ndo aseme kwamba nataka talaka, anadai talaka yake. Wewe kihaki ukiangalia hapo kuna haki mimi kutoa talaka hapo?
Maalum, mnanipasua roho, najua mnazungumza vitu vya msingi. Kwa mlikuwa mnaongelea kwa mfano.
Yaani ni mfano tunazo.
Kumbe nyinyi hamna akili. Mnazungumza mambo ya kishoga kwenye nyumba yangu. Eh bwana, mnazungumza mambo ya kishoga kwenye mji wangu. Mchukue kila kilichokuwa chenu muondoke. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba yangu. Ng'ombe wewe, mnaleta mambo ya kishetani, marun, khayun, khabur, bure bure. Eh bwana, nikija huko ninampiga mtu ngumi 21. Ng'ombe wewe.
Visa vya Mkojani jamani bara.
Kubwa nimekuita hapa tuzungumze kama watu wazima. Sijui unanielewa? Sisi watu wazima kelele zinakuwa sio nzuri. Unajua sisi ni familia na tuliishi kwa amani na upendo muda mrefu. Bwana huyu kaka G yupo?
Kakaji bwana ametoka tangia asubuhi hapa ya yupo.
Bwana Kaboma, unajua mimi ni mtu mzima ndugu yangu, na hili jambo nikasema kabla ya kuanza papara nije hapa nyumbani kuja kupata ushahidi. Mdogo wako ananikosea tena, ananikosea sana kutoka katika moyo, wallahi ananifanyia vitu vya kishenzi. Unajua mimi na nyinyi tunashirikiana muda mrefu, sisi ni familia moja.
Ndio.
Toka enzi ya baba yenu, baba yenu nacheza naye mpira, baba yenu tunacheza tobo bao, baba yenu tunashirikiana katika kila namna, lakini hatukuwahi kukoseana mpaka amekuja kuwapata nyinyi. Lakini leo hii mdogo wako anataka kunikosea, ananifanyia vitu vya kijinga, anatembea na mke wangu.
Kakaji mdogo wangu anatembea na mke wako kishepu? Acha bwana. Bwana Mkojani anakukosea haswa, anakukosea haswa.
Kishepu anatembea naye tena, nikamkanya nikasema kwa hali ilivyokuwa ya mke wangu, mke wangu amejaliwa kishepu, mbuga imejaa wanyama inavutia watalii, najua kila mwanamume rijali atamtamani. Nikamwambia mdogo wangu, kama umetembea naye mara moja kijana wangu basi.